Lucky Phillips Dube kutoka Afrika Kusini, na kama wengi mnafahamu, tumekuwa tukimzungumzia mara kadhaa jina la Lucky Dube na maana Lucky Phillips ilitokana na ukweli kwamba mama yake alijaribu mara kadhaa kupata ujauzito ikawa inashindikana. Alipokuja kupatikana Lucky Dube miaka mingi baadaye akaitwa hivyo. Amelelewa zaidi na upande wa mama. Nyimbo zake nyingi anazungumzia kuhusiana na hilo, anazungumza nafasi ya mama na bibi yake humo, na hapa anatuambia kuhusiana na slave, fundisho zuri sana ambalo pia mgeni wetu siku ya leo Saidi ameweza kulirelate ama kuhusisha na maisha ya kawaida. Karibu tena katika ploti yetu ya pili ya DONDOO na REGGAE. Yes, anasema wakati unaendelea kukaribia na kuendelea kutufuatilia, basi usisahau kutufuata katika Instagram, Facebook na X. Unanipata kama Mutu Ibama, unaweza kutaka jina langu kamili Mubelwa Bandio. Pia tuko pale kama Kwanza Production. Ukienda kwenye LinkedIn professional kule social media tunafuatana kama Mubelwa Bandio. Yes, producer wangu ananiambia kwamba art doesn't hide pain, it translates it. Sanaa haifichi maumivu bali huyabadilisha na kuweka kwenye lugha ambayo inaeleweka zaidi. Msanii wa kweli hafichi kinachomuuliza, isipokuwa huwa anakipanga upya ili wengine waone, wahisi, watambue maumivu na furaha yake na pengine kujifunza kupitia sanaa hii. Msanii hapaki rangi kufunika jeraha au furaha, anatumia rangi kueleza jeraha au furaha yake bila kusema neno lolote. Karibu katika plot hii ya pili ya DONDOO na REGGAE. Bado nipo na Said Sadick, yeye ni visual artist, yeye ndiye anadhibiti playlist yote ya DONDOO na REGGAE kwa siku hii ya leo. Tumetoka kusikiliza playlist yake ya kwanza, nyimbo tatu za mwanzo ambazo kwa ufupi tu alituchagulia nyimbo gani. Alifungua na Senzo, akatuambia kwa nini amezungumzia, ametaka kwa Rasta Wake Up, amemkumbusha mambo mengi sana. Coming Home akasema ni sehemu ya majukumu yake ambayo anahisi kwamba hakuna sehemu kama nyumbani, na anaporejea nyumbani kuna kitu. Slaves ni story ya nyuma, lakini pia ina maonyo ya vipi awe, vipi kutokuwa, na hii ndio ambayo tumezungumzia. Alichokimba Phillips Lucky Dube leo hii kinaakisi katika kipindi cha leo. Saidi, inaonekana mambo ya familia familia sana, eh? Inaonekana kuwa family man, eh? Eh?
Yeah, family first. Family first.
Okay, tuambie unakumbuka nini kuhusu mchoro wako wa kwanza? Mchoro wako wa kwanza ulikuwa ni nini kama unakumbuka?
Okay.
Mchoro wako wa kwanza kabisa. Yaani sijui ilikuwa ni vidudu, sijui ilikuwa ni wapi, sijui mchoro wako wa kwanza ulikuwa ni nini na unakumbuka nini kuhusiana nao?
Mchoro wangu wa kwanza siukumbuki, ila nakumbuka picha yangu ya kwanza ya rangi.
Ah, labda niseme, ngoja niseme picha yako, mchoro wako wa kwanza unaokumbuka. Tuambie kuhusiana na huo.
Okay, mchoro wangu wa kwanza naokumbuka, nakumbuka nilichora sunset yenye bunduki na kiatu cha mwanajeshi na medali imening'inia.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni picha ambayo mjomba wangu alinipa vifaa mara ya kwanza ya kwenda kununua rangi. Alikuwa ndo ameenda depo. Kwa hiyo ile picha nilichora kama kutoa heshima kwake kwa kunani, kwa kunisupport katika sanaa, kwa kununulia vifaa. Kwa hiyo ile picha ilikuwa ni picha ambayo inaonyesha silaha, kiatu na medali.
Na ulikuwa na umri gani wakati huo? Maana hapa sasa tunaanza tuna, ni,
Hapo nakumbuka nilikuwa form 3. Nilikuwa na miaka
Okay. Kwa hiyo ina maana hapo tunazungumzia form 3 miaka 16 hivi, 17, maana ndio umri.
ya 17 nafikiri, ya 17, 16 tena.
16, yes. Form 3 najua ilikuwa ndio umri huo.
16.
Na anko mwenyewe aliporudi alipata kuiona?
Ya anko pia aliiona na ilikuwa ni picha anayoipenda pia, anaipenda sana.
Bado ipo.
Always ananiambia anatakiwa nirudie kuichora, maana ile picha nilimuuzia rafiki yangu wa kwanza.
Aya.
Aliyoamua kunisupport na yeye katika sanaa. Kwa hiyo nikaamua kutoa blessing for everyone.
Okay. Nitaka niulize. Picha nzee zaidi ambayo uko nayo ni ya ambayo ya muda mrefu zaidi ambayo wewe umeitunza, sio kwamba imekosa mteja, lakini kusema kwamba hii sitoiuza, hii ni collection yangu.
Okay, kwanza kabisa mi ni mtu ambaye napenda kitu nachokirepresent kiende kwa watu, maana ninapokuwa nacho mimi nakuwa sikipi value inayostahili. Napenda hadithi zangu nazo zirepresent mara nyingi ziwafikie watu wengi.
Okay.
Kwa mara nyingi picha nyingi nakuwa sina, labda mara nyingi picha ambazo naweza nikasema ninazo ni picha ambazo nimeziweka nyumbani kama decoration. Ya, nafikiri hizo ndo picha nzuri ambazo zinaweza kuwa zipo katika mazingira yangu, lakini mara nyingi story ninazozipenda napenda ziwafikie watu na watu pia waweze yaani kuta zao ziweze kusema story nyingi katika maisha, maana ninasimulia hadithi ambazo tunaishi katika maisha ya kila siku. Kwa kila mtu napenda ajikumbushe kupitia michoro yangu.
Katika DONDOO na REGGAE, kwa sababu tuko kwenye DONDOO na REGGAE, nitakumbusha wimbo mmoja wake Beres Hammond anasema kwamba wimbo unaitwa nitakumbuka kutoka katika albamu yake ya Moment in Time, anasema how sweet can the wine be if you are not sharing with someone. Nafikiri ndio ambacho anatuzungumzia hapa Saidi, kwamba then itakuwa ina maana gani kuchora picha nzuri sana alafu akabaki nayo wakati wapo watu ambao wanaweza wakashare kitu hicho. Kazi zako za sanaa zinaiwakilisha vipi ama zinawakilisha vipi maisha yako binafsi?
Okay, kazi zangu za sanaa zinawakilisha maisha yangu kiujumla. Kwa maana kulingana na situation ninazokuwa, kulingana na vitu ninavyokuwa nimeviportray katika picha zangu. Kama ukijaribu kuangalia nina series inayotegemea kuiachia hivi karibuni.
Okay.
Inaitwa The Hidden Vintage of the Root of the Vine. Ni series ambayo inaenda kutoa heshima kwa wafanyakazi wanaofanya kazi za chini ikiwemo mama yangu. Kwa maana ni series inaenda kuzungumzia ya utengenezaji wa wine. Nimechagua kuiweka katika utengenezaji wa wine kwa nini? Watu wengi wanaitambua wine lakini ni wachache sana wanaoelewa kwa wine inatengenezwaje, nini chanzo cha wine na kila kitu. So hiyo ni series ambayo inaenda kuzungumzia jinsi gani tunda moja linaloweza kukuza family, kwa maana mimi na ndugu zangu tumekuwa kupitia biashara ya matunda. Kwa hiyo ni series ambayo inaenda kutoa heshima kwa watu ambao wamefanya vitu vingi katika maisha yetu, lakini mara nyingi tunapokuwa tumeonekana front, watu wengi wanakuwa wanashindwa kuviona. Unaona? Yeah.
Okay.
So,
Kwa hiyo na maisha yako yatawakilishwa hivyo kwa sababu unatambua kwamba ni watu wa level hiyo, ni watu wa wahangaikaji hao ambao wamewafikisha ama wanatufikisha asilimia kubwa ya watu kuwa hapa.
Yeah, na maisha yangu pia yanakuwa ipo katika picha zangu kwa namna hiyo, kwa maana ni vitu ninavyokuwa na vi experience, nachora kitu ambacho na experience na ninachokiona. Kwa hiyo ni real life na hii portray.
Kwako sanaa ni nini? Kwa baadhi ya watu ni hisia, kwa baadhi yetu sisi, kwa mfano mimi kwa studio ni zaidi ya tiba, sio kazi, ni wito, yani ni wito wa ndani kabisa, na ndio maana nakuwa hapa wakati mwingine saa 8 usiku kwa ajili ya kurekodi, na bado naweza nikaamka nikaendelea kurekodi kwa sababu nahisi ni wajibu wangu kuweza kuelimisha, kuburudisha na kuishirikisha jamii. Wewe kwako sanaa ya uchoraji ni nini? Ni hisia, ni tiba, ni kazi, ni wito au ni nini?
Sanaa kwa upande wangu mimi ni sauti. Inaweza kusema vitu ambavyo siwezi kuvizungumza, na ni sauti kiujumla. Yani sanaa ni sauti ambayo inawakilisha vitu vyangu vingi ambavyo siwezi kuvizungumza na vitu ambavyo vipo katika jamii lakini haviwezi kuzungumzwa, naamua kuvirepresent kupitia sanaa ninayokuwa naifanya. Kwa kwangu sanaa ni sauti ambayo inawakilisha vitu ambavyo haviwezi kuzungumza.
Okay. Na katika kuwakilisha sauti hiyo umekutana na changamoto gani katika sanaa? Na kuna wakati ambao ulifikia ukasema kwamba hivi niendelee ama niache, na ni vipi uliweza kuovercome hilo?
Okay. Changamoto tunakutana nazo, kuna kama wakati mtu labda skills zako zipo, unajua kuna muda unaweza kuwa umechora kitu ambacho kipo kinakuwa kitu ambacho umekichora kulingana na macho ya watu kinakuwa kinaonekana ni kama takataka. So unajua kuna wale watu wanakuwa hizi kama uchafu. Wanaamini na kuna ile ipo katika jamii yetu sana, japo sasa hivi imeanza kuondoka, wanaamini kwamba sanaa ni kwa ajili ya wazungu, wakati sanaa ni kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakatisha tamaa katika jamii. Unapofanya kitu afu anakuambia hii ni kwa ajili ya wazungu, sisi hatuwezi sasa hii sanaa ni kwa ajili ya kila mtu, wazungu wanatoka wapi? Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakatisha tamaa, lakini pia tunaendelea kupambana. Lakini pia kuna changamoto nyingine ya pale unapokuwa unachora picha, unaona kama uchori, lakini unakuwa unachora kwa kuna namna fulani huwa inakukata kama msanii, unaona mbona kama story wewe unachora, lakini unaona kama uchori, maana unapokuwa na vichoro unaona kama havirepresent.
Ala.
So inakuwa inakata, lakini tunapambana
Ni vipi umeweza kutokukata tamaa?
kwa kuendelea kufanya na kuamini ninachokifanya. Kwa maana nisipokifanya hakuna atakayekuja kukifanya zaidi yangu. Kwa hiyo naendelea kufanya. Ni kitu ambacho kinakuwa mara nyingi kinanipush ni kufanya. Maana ni jukumu langu, ni kitu ninachotakiwa kukitoa mimi. Nisipokitoa mimi hakuna mwingine atakayetoa na hakuna mwingine atakayepata nafasi ya kutambua kwamba nilitakiwa nikitoe.
Inatoka katika segment nzuri sana kuingia katika plot ya pili ama katika playlist yetu ya pili ya kipindi, kwa sababu tutakuja kuuliza swali moja kuhusiana na sanaa, lakini hii maelezo haya yananifanya nirejee. Kwa nini umechagua wimbo wa Never Give Up wa Chronixx?
Okay, Never Give Up. Kwanza kabisa ni nyimbo ambayo inanifanya nisikate tamaa ninapokuwa nafanya kazi zangu. Yaani kama ninapokuambia kuna muda napitia situation nakuwa nachora kama sioni. Ukisikia Never Give Up ina maana inabidi lazima keep pushing, kwa maana hakuna mtu mwenye jukumu la kufanya kama wewe ndio umeshaamua kukifanya. Kwa hiyo unatakiwa usikate tamaa, endelea kupush.
Anaitwa Chronixx, acoustic hivi, magita gitaa, Naya Bing Chantu humu ndani anakuambia Never Give Up. Tutarejea katika nyimbo nyingine kama tatu za playlist ya pili. Mimi ni Mubelwa Bandio na hii ni Dondoo na Reggae. Leo niko na Said Sadick. Sanaa ni sauti, reggae ni rangi ya ukombozi. Tunakwenda namna hii.